Hapa watu wa Meru, mnamfahamu mama ambaye tunaheshimu, Chief Justice wa Kenya, taifa letu, ambaye tunaita Martha Karamu Koome. Mnamjua? Sasa wamepanga njama, wiki ijayo Monday wanataka kumuondoa Martha Koome. Walitaka kumuondoa wakati Riggy G alikuwa kwa kiti, Riggy G akakataa. Sasa wanaona wametoa Gachagua, wanataka watoe Chief Justice wa Kenya Martha Koome kazi. Mimi nauliza rais, jamani, watu wa Mlima Kenya tuliamka asubuhi mapema, mliamka hamkuamka? Tukampigia kura rais wetu. Lakini jamani, hata Waswahili wanasema mazuri hayalipwi kwa mabaya. Jamani, mama Koome amekosea nini rais wetu? Chief Justice, the first female Chief Justice ambaye tunaheshimu. Na manake mimi ni wakili, nimesema ya kwamba lazima niseme. Mimi naomba rais na wale kwaya masters wake tunaona wakizunguka wakitusi watu, wameshiba sana, sasa wanatutapikia sisi. Sisi ambao tuliamka asubuhi na mapema tukawapigia kura. Wamekuwa wakubwa sasa, sisi hata hawawezi kutusikiza kama raia. Tunawaambia waachane na Martha Koome, amalize kazi yake, waheshimu judiciary ya Kenya. Maanake wananchi wakifinyiliwa, the last option is the judiciary of Kenya. Nikimalizia, tuliona watu ambao wamechaguliwa wakitusi na wakijibizana na Archbishop Muheria. Archbishop Muheria akizungumza anawatetea hawa wananchi, anawatetea watu wa hapa chini, anawatetea wale watu waliita mahaslas ambao walipigia kura hii serikali. Hata huyu bishop wenu akizungumza anawatetea nyinyi. Mapasta na mabishops ndio wako na wananchi kila Jumapili. Wanajua matatizo yao, wanajua SHA isipofanya kazi, wanajua higher education funding isipofanya kazi, wanajua ya kwamba hawa wazazi wanaumia mfuko. Manake wale vijana ambao wameandikwa huyu siwezi mpa namba huyu, huyu nimeona hanitakii mazuri jamani. Nasema hawa mabishop na mapasta wanajua wananchi wakiumia, wamheshimu Archbishop Muheria. Akizungumza yeye anazungumza kwa niaba ya wananchi, anazungumza kwa niaba ya watu ambao wanakandamizwa. Na niombe kanisa na bishop, nashukuru ya kwamba hata walipopanga tumefika hapa na ulikataa wakuuzie uoga. Tunaomba kanisa msikubali kugawanywa kwa misingi ya ukabila. Wakati ambapo Bishop Muge wa kule Eldoret alikuwa akiteta wakati wa serikali ya Moi, alihakikisha ya kwamba hata kama rais ametoka kwa jamii yake amewatetea Wakenya. Kwa hivyo tuheshimu kanisa, tuheshimu raia. Na 2027 mmesema ya kwamba wale watu walifanya impeachment ya Rigathi Gachagua tunawatuma wapi? Tunawatuma wapi? Asanteni sana.